Zima la siasa, viongozi wa upinzani wanaoegemea upande wa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua wamekashifu usemi wa Rais William Ruto za kuwapiga wahuni risasi mguuni. Viongozi hao wakisema kuwa hawatapokea vitisho kutoka kwa Rais Ruto kwani ndiye ambaye ameendelea kuwakandamiza Wakenya. Viongozi hao wameweka bayana kuwa vijana hawahitaji kupigwa risasi ila nafasi za ajira ili kujiendeleza kimaisha.
Nataka kusema vijana wetu wanataka kazi, sio risasi. Mnataka nini? Hamutaki nini? Vijana wetu wanataka pesa, hawataki nini? Jambo la pili, tumeona serikali ikitumia koti ya anti-terrorism. Ati sasa ukiandamana wewe unakuwa terrorism. Ati ukisema one term wanasema wewe ni mgaidi. Hiyo tunaambia serikali, you cannot misuse the court to undermine your citizen. Na ndio maana tunasema one
Cannot be a president and tell people enough is enough. Ukipewa uongozi unaambia watoto wako kwa boma ati enough is enough. Si wewe ndio rais? Kama wewe ni rais, si umalize mambo ya kuua vijana? Kama wewe ni rais, si umalize mambo ya extrajudicial killing? Ati rais mzima anasema piga vijana risasi ya mguu. Ushawahi kusikia namna hiyo? Ushawahi kusikia namna hiyo? Si alikuwa anasema bottom? Ati bottom? Leo anasema vijana wapigwe na risasi. Ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Rais William Ruto, tunakueleza kama wabunge walichaguliwa kwa chama chako, sisi hatukuogopi. Ile kitu unataka kufanya wewe endelea fanya, lakini jua hivi, iko Mwenyezi Mungu mbinguni na anaona ile mambo yote unadhulumu wa Kenya.
Sisi tunakuheshimu lakini hatukuogopi. Na tunakuambia na tumekuambia siku nyingi, wacha kushinda ukitisha watu ukituambia ati enough is enough. Watu ya Kenya umewafinya na wamelia siku nyingi kukuliko. Wacha kuongea na hasira ati kwa sababu umekasirika. Sisi tukasirisha.